Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante tena kwa siku ya leo ya Jumatano. Jumatano ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 7. Kwa utaratibu wetu ulivyo leo, nakwenda kujibu baadhi ya maswali tuliyoyapokea kutoka kwa wasikilizaji wetu. Naanza na swali la kwanza kutoka kwa ndugu anaitwa Christian Mdemu wa Iringa Mufindi. Yeye anauliza kutoka kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Anasema, naomba ufafanuzi juu ya maneno haya. Malaki 4 mstari wa 5 na wa 6 unasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa ufupi ni kwamba Nabii Malaki akiwa ndio nabii wetu wa mwisho katika Agano la Kale alitabiri habari za ujio wa Yesu Kristo. Katika unabii wake kuhusu Yesu, kama tulivyoona manabii wengine, tunamwona Isaya alitabiri habari za kuja, alitabiri habari za Yesu Kristo pamoja na Yohana Mbatizaji. Zekaria naye alitabiri habari za kuja kwa Yesu pamoja na Yohana Mbatizaji. Na hawa manabii wote wawili walikuwa wanatangulia kutabiri habari za Yohana Mbatizaji, alafu wanafuata habari za Yesu Kristo. Malaki yeye amezungumza habari ya kuja kwa Yesu, alizungumza katika mstari wa pili. Anazungumza mstari wa pili, anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia. Jua la haki litawazukia. Anapozungumza habari ya jua la haki katika mstari wa pili, alikuwa anatabiri ni habari za kuja kwa Yesu, maana hayo yametimizwa katika Agano Jipya kama Yesu kama jua. Kitabu nyaraka za waraka wa Petro naona inataja pia. Ndipo anakuja kuhusu Yohana, ambayo Biblia inatuambia Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya. Ndivyo tunavyoambiwa na Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo kwamba alikuja kwa roho ya Eliya. Na kwa nini Yohana alikuja? Yesu, kuja kwa Yesu na kuja kwa Yohana ni maandalizi ya kuandaa watu kabla siku mbaya ya hukumu. Manabii wote waliotabiri kuja kwake Yesu, kuja kwake Yohana, kuwaleta mitume, hata sisi leo tupo tunaendelea kuhubiri Injili. Yote haya ni maandalizi ya kabla ya siku mbaya ya kutisha. Kwa hiyo Eliya nabii kuja kwake kwa roho kwa njia ya Yohana Mbatizaji alikuwa anakuja ni kabla haijaja siku ile mbaya ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya ambayo bado hatujaifikia. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuinua watumishi mbalimbali, manabii mbalimbali mpaka leo. Lakini kusudi lake ni kuwaokoa na kuwaepusha watu katika siku kuu mbaya ambayo iko mbele yetu. Siku ya kuogofya ni siku ya hukumu. Kwa hiyo Eliya alifanya kazi, aliondoka. Yesu amefanya kazi, aliondoka. Ametuachia sisi tunaendelea kufanya kazi. Wote kwa pamoja ni kuwageuza watu mioyo ili imwelekee Mungu, kuondoa uasi. Pale mstari wa 6 anasema ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili sije nikaipiga dunia. Hii mioyo ya wazazi kuelekea watoto, watoto kuelekea wazazi, ni kuleta amani na maelewano katika nchi. Na kitu kinachoweza kuleta maelewano na amani katika nchi ni Injili. Ni Injili, ni neno la Kristo. Mahali palipo na neno la Kristo hakuna mafarakano, hakuna faraka. Leo tunashuhudia faraka kati ya wazazi na watoto, tunashuhudia uasi, tunashuhudia ukengeufu, mauaji. Ni kwa sababu gani? Wamekosa Injili, wamekosa neno. Kwa hiyo hii haikuwa tu kwa ajili ya Yohana. Hata sisi tunapohubiri Injili inayoleta amani ya Yesu Kristo, ni kuwaunganisha watoto na wazazi, wazazi na watoto, ili kizazi kimjue Mungu. Hii ndio wajibu na ndio ujumbe wa tunaopata katika Malaki. Huyu ni Yohana aliyofanya kazi hii pamoja na Yesu, sio Yohana peke yake. Hata wewe kama ni mhubiri unahusika kuhubiri Injili ya amani. Hilo ni swali la ndugu Christian Mdemu. Swali lingine nalipata kutoka kwa ndugu Henry Mnuo. Henry Mnuo yeye amesema, katika somo langu lililopita nilieleza habari ya nabii Isaya, unabii wa Isaya, unabii wa Ezekieli na unabii wa Danieli, lakini sikugusia kuelezea unabii wa Yeremia ulihusu nini. Nilieleza hivi kwamba katika manabii wakuu wanne ambao ni Isaya, Yeremia, Ezekieli na Danieli, kila mmoja alimpa ujumbe wake maalum. Isaya unabii wake amezungumza sana habari ya kanisa la Agano Jipya, mwenendo, ufalme wa Yesu Kristo katika Agano Jipya na litakavyokuwa na mwenendo wake na maisha yake. Amezungumzia sana, na ukitaka kuhakikisha, unaposoma Agano Jipya, ukiangalia kwenye Biblia yako zile rejea za maandiko ni nyingi sana, zinaelekea kitabu cha Isaya. Nyingi. Hata katika Injili za Yesu zile nne, ukiangalia rejea zake utaziona ni nyingi. Zipo rejea za vitabu mbalimbali, lakini utaziona rejea nyingi zinalenga kwa Isaya. Ndio ujumbe wa Isaya. Ndiye aliyetabiri habari za kuja mbingu mpya, karamu ya mwanakondoo, maisha ya ushindi, kufungwa kwa shetani na kufungwa kwa shetani ambayo ni ufalme, kuleta ufalme wa milele katika Yesu Kristo, na kanisa itakavyomwabudu Mungu, na wengine watakavyoanza kukengeuka. Amezungumza sana haya. Injili, kuenea kwa Injili, Isaya. Tunapokuja katika Yeremia, yeye naye alikuwa nabii mkuu, lakini katika manabii wanne, nabii ambaye ametabiri kidogo sana habari za mwisho au habari za Agano la Jipya ni Yeremia. Kwa sababu gani? Katika manabii wote, nabii aliyekuwa ni nabii aliyeitwa unabii mgumu, wito mgumu, wito wa mateso. Hata ukisoma katika kitabu cha Yeremia mara nyingine analaani hata siku ya kuzaliwa kwake, analaani wito wake, anasema Mungu, mbona umenidanganya? Kwa sababu ni nabii aliyehubiri, aliyepewa ujumbe mzito kwa taifa. Alipigwa mara nyingi, alifungwa mara nyingi, aliteswa mara nyingi, mpaka akasema Mungu, kwa nini unanifanya hivi? Yeye ndiye aliyepewa ujumbe mzito kuliko manabii wote, kulionya taifa, kushughulika na taifa lisiende utumwani, lisimwasi Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa ni nabii mkuu, amesema machache sana. Unaweza ukaona unabii wake uko sura za mwisho, akizungumzia habari za Babeli zaidi, au kanisa la uongo zaidi. Amezungumzia sana habari za Babeli, ambalo ni somo nililolizungumza hata juzi kuhusu Babeli mkuu. Umesemwa sana na Yeremia, lakini sehemu kubwa ya unabii wa Yeremia ilikuwa ni kushughulika na taifa la Israeli. Na unabii mwingine tunaoukuta katika Danieli, katika Yeremia, hakuna nabii aliyeonya kuhusu manabii wa uongo zaidi ya Yeremia. Yeremia ameongea sana habari za manabii wa uongo na alishughulika sana na taifa la Israeli na Yuda. Alipata muda mdogo wa kuzungumzia habari za Agano Jipya, na ndiye nabii pekee aliyetamka wazi wazi. Wakati Yeremia anasema zitakuja mbingu mpya na nchi mpya, Ezekieli anasema itakuja Edeni, sijui Danieli anasema yatakuja majuma 70. Yeye ndiye Yeremia ndiye aliyelenga moja kwa moja kwamba litakuja Agano Jipya. Kwa hiyo tunaposema tuko kwenye Agano Jipya, tumechukua moja kwa moja ni ujumbe wa Yeremia. Ezekieli ameshughulika sana na ibada za Agano Jipya na hekalu. Anatumia neno hekalu. Sasa watu wanatafsiri wanasema kuna hekalu litajengwa Yerusalemu. Anapozungumza hekalu, hekalu ni kanisa. Sisi ndio hekalu. Hajatumia kanisa, amezungumzia sana ujenzi wa hekalu jipya. Sasa watu wanafikiri wanasema ni hekalu jipya litajengwa kwenye mji wa Israeli, wa Yerusalemu ulioko Israeli. Hapana, Ezekieli anazungumzia habari ya hekalu ambalo ni kanisa na ibada zake za kiroho katika hekalu. Danieli tuliona amezungumzia sana habari ya Agano Jipya. Yeye ametumia neno, alianza na majuma 70. Tofauti kabisa. Tunajuaje? Unapoanza kuangalia mambo yaliyomo ndani ya majuma 70, unajua oh, alikuwa anazungumzia ni Agano Jipya. Unapokwenda katika Ezekieli amezungumzia habari ya Eden. Unaposoma mambo yaliyomo katika Eden unajua alikuwa anazungumzia ni Agano Jipya. Unapokwenda katika Isaya anazungumzia mbingu mpya na nchi mpya. Unapoanza kutafuta mambo yaliyomo ndani ya mbingu mpya na nchi mpya unagundua alikuwa anazungumzia ni Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu Henry Mnuo, nadhani nimejaribu kufafanua kipengele ambacho hakikusikika, na Mungu akubariki. Mtu mwingine aliyeleta maswali ni Arnold Nko. Arnold Nko. Yeye ameuliza kutoka Yuda 1, kutoka waraka wa Yuda 1 ule mstari wa 6. Yuda 1 mstari wa 6 ambao unasema hivi. Yuda 1 mstari wa 6 unasema, na malaika wasioilinda enzi yao, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Ukienda mstari wa 7 anasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando na kadhalika na kadhalika. Sasa anataka maelezo ndugu Henry Mnuo, maelezo juu ya maandiko haya. Ni malaika gani ambao hawakuilinda enzi yao? Sasa mimi nikupanue zaidi. Ukisoma pia Petro ya kwanza sura ya 3, Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 19 unasema, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Inamsema ni Yesu huyo, aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Mstari wa 20, watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja Siku za Nuhu. Andiko lingine, Petro ya pili sura ya pili, Petro ya pili sura ya pili mstari wa 4 unasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Sasa sini hii, ukisoma Yuda 1:6 anazungumzia malaika wasioilinda enzi yao. Ukiangalia rejea ya mstari ule inakupeleka Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Ukisoma wa Petro ya kwanza 3 mstari wa 19 na wa 20, wale waliofungwa kifungoni wakingojea hukumu, inakuleta rejea, inakuleta Mwanzo 6. Ukisoma Petro ya pili 2, malaika wale ambao hakuachilia waliokosa na kutupwa shimoni, ukiangalia rejea anakupeleka Mwanzo 6. Kwa hiyo majibu ya Yuda, majibu ya Petro ya pili sura ya pili, majibu ya Petro ya kwanza sura ya 3, yote yanakupeleka Mwanzo sura ya kwanza. Kwa nini natupeleka pale? Ukisoma Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, ni sura ambayo ilileta mafarakano kwamba watu waliomcha Mungu ambao waliitwa wana wa Mungu na wengine hawakumcha Mungu, walikataa kumcha Mungu, waliitwa wana wa wanadamu. Wana wa Mungu walipoanza kuasi mambo ya Mungu na kuanza kushirikiana na watu wasiomcha Mungu na kuoana, jambo hili lilifanyika kuwa chukizo mbele za Mungu, pamoja na makosa mengine. Maana uasi unapoingia hauwi kwenye kosa moja. Uasi unapoingia, roho ya uasi ikiingia, inakukosesha katika mambo mengi. Taifa la watu wa Mungu hawa walikosea mambo mengi, ndipo yakamkasirisha Mungu sana. Katika kitabu cha Mwanzo ukisoma mstari ule wa 3, anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ukisoma mstari wa 5 anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Ndio Mungu alivyoona taifa, watu wa Mungu walivyokuwa wameharibika. Mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Sura ya 6 ndiyo iliyoleta machukizo kwa Mungu, mpaka Mungu akaamua kuleta gharika na kuteketeza watu wote wafe bila Mungu, na kuwaokoa watu 8 tu katika safina. Maana walikuwa ni wana wa Mungu, lakini walishindwa kutunza heshima ya kuitwa wana wa Mungu. Walishindwa kutunza enzi yao, walishindwa kujiamini, wakajichanganya na waovu, wakasababisha hasira ya Mungu ikaleta gharika, wakaangamia wote pamoja na waovu. Maana walishindwa kulinda utawala wao na heshima yao. Ndio anawazungumza Yuda, anawazungumza na Petro. Lakini Yuda na Petro wanatumia neno malaika. Kutokana na maneno haya malaika, nimefundisha huko nyuma somo la malaika kwamba hata watu wa Mungu wanaitwa ni malaika. Katika Mwanzo Watu wametafsiri, wanatafsiri, walimu wengi wanatafsiri sura ya 6 ya Mwanzo, wanasema wale wana wa Mungu ni malaika. Ni kweli ni malaika, kwa sababu watumishi wa Mungu huwa wanaitwa malaika. Lakini wanasema ni malaika wa Mungu walioshuka kuja kuwaoa wanadamu. Malaika wa Mungu hawezi kuoa. Malaika ambao ni roho, malaika ambao wanaitwa ni roho watumikao mbele za Mungu, hawawezi kuja duniani wakaoa wanadamu. Ni upotoshaji. Hao wameitwa wana wa Mungu, waliwaoa wana wa wanadamu. Wana wa Mungu walikuwa ni wacha Mungu ambao Yuda amewaita malaika, ambao Petro amewaita malaika. Hata wewe ukiwa mtakatifu wa Mungu naitwa malaika. Ukitaka kuthibitisha, Mungu alipokasirika katika sura ya 6 mstari wa 3 anasema roho yangu haishindani na mwanadamu. Walikuwa ni wanadamu. Mstari wa 5 anasema nitawakatilia mbali. Walikuwa ni wanadamu. Mstari wa 13 amesema mwisho wa kila mwili umefika. Walikuwa ni wanadamu. Lakini Yuda amewapa jina malaika. Petro ameitwa malaika. Tunajuaje? Rejea zote za Yuda, rejea zote za Petro zinakulenga kwenda kwa Mwanzo 6 na Nuhu na Sodoma, wote wanapelekwa huko. Kwa hiyo wengi wamefundisha kwamba hawa malaika waliokosa eti ni malaika ambao walikuwa mbinguni na shetani. Wakati shetani anafukuzwa mbinguni, ndio waliomfuata wakafukuzwa pamoja na shetani. Huo ni uongo mkubwa sana. Nimefundisha sana kwamba shetani hajawahi kukaa na Mungu mbinguni, wala hakuna malaika waliofukuzwa kutoka mbinguni. Hayo mawazo wanayapata wapi? Wanayapata katika maneno haya. Nataka nikwambie, Biblia haitafsiriwi, haileti majibu. Biblia haileti majibu ya maswali yetu nje ya Biblia. Siku zote Biblia ina majibu ndani ya Biblia. Hatutoi majibu nje ya Biblia. Biblia inajijibu yenyewe, inajifasiri yenyewe. Andiko linatoa, andiko linajibu andiko. Biblia inajijibu yenyewe kwa yenyewe. Wala huwezi kujenga hoja ndani ya mstari mmoja. Biblia ni muunganiko. Unapounganisha muunganiko wa Biblia unapata majibu ndani ya Biblia, sio nje ya Biblia. Majibu yanayotoka nje ya Biblia ni upotoshaji. Tunaambiwa malaika, Biblia inatuelekeza ni kutoka kwa Adam, kwa Nuhu. Watu walipomwasi Mungu na gharika. Wale walikuwa ni watu wa Mungu, Mungu aliwaheshimu, wakawa wana wa Mungu, lakini hawakutunza heshima yao, hawakutunza enzi yao, wakajichanganya. Mungu akakasirika, akaleta gharika. Watu wanasema pana, hawa ni malaika waliokuwa mbinguni wakamwasi shetani. Lakini swala la malaika kukaa mbinguni na kumwasi shetani na kufukuzwa kuja duniani, kuna maandiko? Hakuna maandiko. Ni mawazo yanayotengenezwa ndani ya mtu. Sio majibu yanayotoka na Biblia, yanatokana kwenye mawazo na fikra za mtu. Kwa hiyo nimekupa majibu. Ulinipa Yuda, nikakuongezea na Petro wa kwanza pamoja na Petro wa pili, wote wanaungana. Lakini maandiko haya yote ukiyafuatilia yanazungumzia sura ya 6 ya Mwanzo, wala sio malaika wa mbinguni walikuja duniani wakasi. Hakuna kitu kama hicho. Majibu yanatoka ndani ya Biblia. Mungu akubariki. Nadhani nitakuwa nimeeleweka katika kujibu swali lako. Lakini swali lingine kutoka kwa ndugu Arnold Nko ameuliza Rumi 11 mstari wa 26. Anaomba ufafanuzi wa waraka wa Warumi. Anaomba ufafanuzi kutoka waraka wa Warumi sura ya 11 ule mstari wa 26. Huu mstari unasema hivi, labda nianzie 25, tunapata picha nzuri zaidi. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake. Andiko hili limejengwa na wanatheolojia, limekuwa andiko muhimu. Linafundisha kwamba watu wanafundisha kutokana na andiko hili kwamba Yesu atakapokuja wana wa Israeli wote wataokoka. Watamwona Yesu, watamlilia, watatubu, wataungama, Yesu atawaokoa, wote wataokoka kwa kuwa ni taifa teule. Nataka nikwambie kwamba ni upotoshaji wa maandiko. Huwezi kujenga somo na fundisho kubwa namna hii kwa kutumia mstari mmoja. Hapo Agano la Kale Israeli walikuwa ni taifa teule la Mungu. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuunganisha mataifa na wana wa Israeli kuwa kitu kimoja. Katika Agano Jipya hatuna Israeli na kanisa, hatuna. Hatuna Israeli na mataifa, hatuna. Hiyo ilikuwa ni Agano la Kale. Agano Jipya ni kanisa ambalo linawaunganisha watu wote wa ulimwengu. Uteule wa Israeli uliishia na Agano la Kale. Na Agano la Kale liliandikwa kwa ajili ya Israeli kwa sababu liliwahusu wao kama taifa moja. Agano Jipya lipo kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya watu wote. Nimekuwa nikifundisha wakati mwingine kwamba Biblia hii, Agano la Kale linafananishwa kama katiba iliyoandaliwa kwa ajili ya chama kimoja. Ni kama Biblia au ni katiba iliyoandaliwa kwa ajili ya chama kimoja. Lakini Agano Jipya ni katiba iliyoandaliwa kwa ajili ya vyama vingi. Mataifa yote tunaingia. Agano la Kale liliwahusu taifa moja. Agano Jipya hatuna Israeli na mataifa. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya wote. Wote tuokoke kwa njia ya kumwamini Yesu. Sasa nikwambie makosa yanatokea wapi katika kufasiri mstari wa 26 wa Warumi. Mstari wa 26 unasema hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa. Iliandikwa wapi? Unapoona kitu cha namna hii ujue kwamba hilo unalosoma ni kopi. Nenda kwenye original. Anaposema kama ilivyoandikwa, manake anakuletea kopi. Lakini kuna original. Original iko wapi? Ukiangalia kwenye Biblia yako inakuonyesha wazi kabisa, inakuleta kwenye Isaya 59 mstari wa 20. Hebu tuangalie Yesu alisema nini? Hapa anasema kama ilivyoandikwa. Iliandikwaje? Imeandikwaje? Isaya sura ya 59, Isaya sura ya 59 mstari wa 20 unasema, na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Isaya anatabiri kwamba mkombozi atakuja kweli kwa Israeli. Ndio maana hapa katika Warumi anasema kama ilivyoandika, mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake. Katika Isaya anasema atakuja kwa wale waliokubali kuacha maasi.
Atawakomboa waliokubali kuacha maasi, sio Israeli wote, hapana, wanaokubali kuacha maasi. Kuacha maasi maana yake nini? Ni kumwamini Yesu. Waisraeli wote wanaomwamini Yesu wanaacha maasi, wanaokolewa. Sio atakuja kuwakomboa wote. Unalipata wapi hili? Unalipata wapi? Paulo anaposema kutokana na maneno haya, Paulo anatumia imani. Kutokana na maneno haya Paulo anasema anaamini. Paulo alikuwa anatumia imani ya kuamini. Kutokana na maneno haya Paulo anaamini kwamba Israeli wote wataokoka kwa sababu Yesu atakuja, atawahubiria Injili, watamwamini, wataokoka. Lakini je, Israeli waliamini kulingana na tamko la Paulo? Mungu amemleta Yesu ili Wayahudi wote wanaoamini, wanaoacha maasi, wanaoacha uasi wao waokolewe. Je, Israeli wote walimwamini Yesu? Au unafikiri Mungu ameandaa njia ya wokovu maalum peke yake kwa wana wa Israeli peke yao na mataifa mengine nao wawe na wokovu wao wa aina yao peke yao? Hapana, wote tunaokoka kwa njia ya Yesu Kristo. Huu mstari unatafsiriwa vibaya. Ndipo anasema kwamba Israeli wote wataokoka. Hapana, ni wale watakaoacha maasi, ni wale watakaomwamini Yesu. Ndiyo Biblia ilivyo. Kwa hiyo kujenga mstari mmoja kwamba Israeli wataokoka ni upotoshaji. Ni upotoshaji. Hebu katika sura hiyo hiyo ya 11 ukisoma mstari wa kwanza, labda nikukimbize mara moja mstari wa kwanza nisome hivi kwa haraka. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Huyu ni Paulo anajieleza. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliyowajua tokea awali. Ni kweli hakuwasukumia mbali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya? Ni Paulo anaeleza jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Akasema, Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Ndivyo alivyolalamika Eliya kwamba wote wamekufa, nimebaki peke yangu. Mstari wa 4, lakini lile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Mungu alisemaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele za Baali. Yani sio peke yako, wako na wengine. Mstari wa 5, basi ni hivi hivi wakati huwa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Au hapo neema isingekuwa neema. Ana maana gani? Kama vile Eliya alivyodhani yuko peke yake, Mungu akamwambia sio peke yako, wako na wengine. Usifikiri wote wamenikataa, wapo ambao bado wanaendelea kutunza imani, sio wote. Eliya alidhani wote wamemwasi Mungu, wote wamemkataa Mungu, amebaki peke yake. Lakini Mungu anamwambia sio peke yako, wapo na wengine ambao wananiamini katika taifa 7,000 wapo. Na anasema ndivyo ilivyo hata sasa. Wakati Israeli wote wamemkataa Yesu, wote wamekataa Yesu, wako mabaki, sio wote waliomkataa, wapo mabaki ambao watamwamini Yesu, wataokoka ndani ya Israeli. Kwa hiyo sio kwamba Mungu amewasukumia mbali Israeli wote, amewakataa kabisa. Hapana, ameweka neema, wale wanaokubali waokoke, wale wanaokataa wabaki huko. Wale wanaookoka kutoka Israeli wanaitwa mabaki, sio wote, hapana. Nikupe mfano mwingine. Yesu alipokuwa katika Injili ya Mathayo sura 21, Yesu alipowaambia Wayahudi alisema, tangu sasa ufalme Unachukuliwa, unaondolewa kwenu. Alikuwa anawaambia Wayahudi, sura 21 ya Mathayo, ufalme umeondolewa kwenu, wanapewa mataifa litakalozaa matunda. Na anasema yule ambaye atajikwaa katika jiwe hilo atavunjika, litakayemwangukia litamsagasaga. Je, yale maneno ya Yesu yalitenguliwa? Hayajatenguliwa. Ufalme uliondolewa kwa Wayahudi wakapewa mataifa. Wale mabaki wanaoendelea kuamini wanaingizwa pamoja na mataifa wanaoitwa kanisa. Sio Israeli tena, ni kanisa ambalo ndani yake wako Mayahudi, wako Wayunani, mataifa yote, kila lugha. Huwezi kutumia mstari mmoja ukasema Israeli wote wanaokoka. Je, huyu Paulo ambaye ni Mwisraeli kweli kweli, Mwisraeli pure, ndiye anayetuambia maneno haya. Anasema iko hivi hivi ndani ya Israeli, pamoja na kwamba wote wamemkataa, wako mabaki watakaoamini. Ndio maana mimi Paulo nipo, ni Mwisraeli kweli kweli, lakini namwamini Yesu, ni mabaki, sio wote. Mstari katika maswali yako umeuliza mstari, hata ule mstari wa sura ya 9 ya Warumi mstari wa 27. Mstari wa 27 unasemaje? Unasema hivi: naye Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari. Yaani ijapokuwa Israeli ni wengi sana kama mchanga wa bahari, lakini ni mabaki tu watakaookolewa. Ni mabaki watakaookolewa, ni wale watakaoamini ndio watakaookolewa pamoja na wingi wao. Anayesema maneno haya ni nani? Ni Paulo ambaye ni Mwisraeli. Sura ya 9 hiyo hiyo mstari wa 6 anasema, si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Hawawi wa Israeli kwa sababu wamezaliwa Israeli, hapana. Wala hawawi wote wa wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali ni katika Isaka wazao wako wataitwa. Tunaitwa kutokana na uzao kwa njia ya Ibrahimu, kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu. Lakini hawatakuwa, hata wewe uliyemwamini Yesu Kristo kwa njia ya Ibrahimu na kumpokea Yesu, unaitwa ni uzao wa Ibrahimu kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Wale waliokataa hawataitwa wana kwa sababu wamezaliwa Israeli. Hapana, sio hivyo. Umetaja mstari wa 27. Sasa Paulo katika kufafanua jambo hili amelifafanua kwa umbali. Mstari wa 25 anasema, Warumi 9:25 anasema ni kama vile alivyosema Hosea, alivyosema katika Hosea, maana mambo haya yalitabiriwa siku nyingi. Alivyosema katika Hosea, alisemaje? Nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na wapenzi wangu na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Mataifa hawakuwa wapenzi wa Mungu, hawakuwa watu wa Mungu, lakini Mungu amewaita wapenzi wake. Kwa sababu gani? Wamemwamini Yesu. Mstari wa 26, tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Ndivyo walivyo mataifa waliomwamini Yesu. Ndipo anakuja mstari wa 27. Isaya naye alitabiri kwamba ingawa Israeli ni wengi sana, lakini ni mabaki watakaookolewa. Mabaki ni nani? Ni wale watakaomwamini Yesu. Mstari wa 29 unasemaje? Tena kama Isaya alivyotangulia kusema. Isaya alitabiri mara nyingi kuhusu Agano Jipya. Anasema kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora. Ni Paulo Mwisraeli anafundisha haya.
Asante Mungu ametuachia uzao, ametuachia neema kwamba atakayeamini aokoke. Lakini angekata kabisa kwamba hakuna, tungefananishwa na Sodoma na Gomora, maana waliteketea wote, hakusalia hata mmoja. Lakini sisi tumepewa neema kwamba yeye atakayeamini aokoke. Tumeachiwa uzao. Sisi Wayahudi, sisi Waisraeli tumeachiwa uzao, tumwamini Yesu. Angekata kabisa bila kutuachia uzao wa kumwamini Yesu, tungepotea wote, asingekuweko hata mmoja. Unasemaje Israeli wote wataokoka? Unapata wapi? Udanganyifu huu ni injili ya shetani, kuwadanganya watu Israeli wasihubiriwe. Na kweli hakuna mtu aliye na wito wa kwenda kuhubiri Israeli. Wanaogopa kwenda kufanya Israeli, wanasafiri kwenda kutalii, lakini hawaendi kuhubiri injili. Watu wanagharimia kutalii Israeli, lakini sio kuhubiri injili, maana wamedanganywa na shetani kwamba Israeli wote wataokoka. Aliyesema nani kwamba Israeli wote wataokoka? Nimalizie maneno machache, yako mengi sana. Katika sura ya 9 hiyo hiyo ya Warumi, Paulo anasema hivi, mstari wa kwanza, na kweli nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. 3, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na kule na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Paulo anasemaje hapa? Anasema kwa ajili ya ndugu zangu Wayahudi, ndugu zangu Israeli ambao hawamwamini Yesu, moyo unauma, nina huzuni, ninaumia, na dhamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu. Nina huzuni nyingi na maumivu mengi yasiyokoma kwa ajili ya taifa la Israeli ambayo ni taifa lake. Anasema kwamba mstari wa 3, ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe. Kuharimishwa maana yake nini? Kuharimishwa maana yake nini? Kuharimishwa nifanywe haramu. Haramu ni mtu asiye na wazazi, ambaye amezaliwa bila baba, baba hajulikani, anaitwa mwana wa haramu. Paulo anasema na katika Israeli mwana wa haramu alikuwa anatengwa na jamii. Mwana wa haramu ni laana kuwa mwana wa haramu ambaye hujulikani baba yako ni nani. Paulo anasema niko tayari kumwomba Mungu ili niharimishwe, niwe kama mwanaharamu aliyelaaniwa katika taifa, lakini tu ili taifa langu lisamehewe, lipone, liokoke. Kama Paulo alijua kwamba Israeli wote wataokoka hivi hivi wataokoka, kwa nini anakubali kuharimishwa? Kwa nini analia? Kwa nini anahuzunika kama anajua wana wa Israeli wataokoka wote? Kwa nini tunatumia mstari mmoja kudanganya watu? Na Biblia yote imejitenga, imejieleza. Hata nabii Zekaria anasema katika agano lijalo, anasema hakutakuwa na kundi la watu wa mataifa, hakutakuwa na kundi la wana wa Israeli. Zekaria anatabiri kutakuwa na kundi moja tu ambalo ni la Wakristo waliookoka wanaomwamini Yesu. Katika Agano Jipya hatuna Israeli wala hatuna mataifa. Katika Efeso 2, soma Efeso 2, tumeunganishwa, tumekuwa kitu kimoja. Ambaza kilichotutenga kwamba hawa ni Wayahudi, hawa ni mataifa, kiliondolewa. Sisi ni kanisa, sisi ni waamini wa Yesu Kristo. Atakayekataa kuingia katika kumwamini Yesu hana njia yake peke yake ya kuokoka. Hapana. Nimefafanua kwa nguvu sana huu mstari. Ulinipa mistari hii, umenipa Rumi 11, umenipa Rumi 9:27, nimekuongezea na mengine yanayowafundisha watu kwamba Israeli Yesu akija wote wataokoka. Hapana. Hiyo ni injili ya shetani.
Huwezi kujenga fundisho kubwa hili la taifa kwa ajili ya kamstari kamoja. Biblia inaunganishwa kubwa hivi. Paulo ni Mwisraeli, ni Myahudi, na ndiye anaelia kwa ajili ya taifa lake. Yuko tayari aharimishwe awe mwanaharamu, lakini Mungu awasamehe watu wake. Angejua kwamba wote wataokoka, kwa nini ahangaike namna hii? Kwa nini aumie? Tunatumia maandiko vibaya ya kuwapotosha watu. Mungu atusamehe katika hilo na kutusaidia. Kuna ndugu mwingine Etienne kutoka Kongo. Yeye amesema amesikia nikifundisha upotofu uliopo katika Biblia za mafunzo, Study Bibles. Anasema nasikia watu wanazisifu sana na mimi natamani kuipata moja. Hebu niambie, sio vibaya kununua Biblia ya mafunzo, sio vibaya, nunua. Mimi ninazo, nilikwambia ninazo nyingi tu mimi. Lakini uwe mwangalifu, kwa sababu Biblia za mafunzo zimeweka tafsiri ya waandishi walioandika hizo Biblia, wameweka tafsiri zao mule ndani kwamba hii ina maana hii, hii ina maana hii. Waliopotoka wamepotoka, walipofaulu kufanya vizuri wamefanya vizuri. Kwa hiyo uongo mwingi unaenea kutokana na fasiri zilizoandikwa ndani ya Biblia za mafunzo. Ukisoma huko kwenye Biblia ya mafunzo ndiko utakako kukuta hata haya maneno yasema hapa kwamba Israeli wote wataokoka. Wanaofundisha wamechukua huko. Ukisoma huko ndiko wanakofundisha kwamba wale wana wa Adamu katika Mwanzo 6 walikuwa ni malaika kutoka mbinguni, ndio walikuja kuoa wanadamu. Hayo yameandikwa ndani, yamefasiriwa ndani ya Biblia za mafunzo. Unaona? Sasa kama hujakomaa ukaitegemea Biblia ya mafunzo unapotea kweli kweli. Mimi ninazo nyingi, ninajaribu kuangalia wapi wamefaulu kuendesha kufasiri vizuri, wapi wamefasiri vibaya. Maeneo waliopotosha ni mengi. Sisemi ni vibaya uwe nayo. Mimi hata kitabu kilicho na upotofu na kinunua ili nijue upotofu wao vizuri na namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo sikatai kwamba usinunue. Kama unatamani kuinunua, inunue. Lakini kwa sasa hivi sisi katika Tanzania tuna Biblia moja tu ya Kiswahili ambayo ni Biblia ya mafunzo moja tu. Lakini tunazo za Kiingereza nyingi. Mungu akusaidie. Biblia ya mafunzo ndivyo zilivyo. Walioandika ndivyo walivyoweka fasiri zao. Mtu mmoja tu anapata mawazo anayaweka, wengine tunafuata, wengine tuna copy, tuna paste. Mtu anadanganya, anasema nimeomba Mungu, Mungu amenifunulia. Sasa Mungu atakufunuliaje kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia ya mafunzo, kimeandikwa, kimefundishwa, umezaliwa unakikuta, umekuta wanafundisha kama ni upotofu, umezaliwa au umeokoka, umekuta upotofu huo unaendelea kufundishwa, alafu leo unasimama unasema Bwana amenifunulia. Anakufunuliaje? Akufunulie kitu kipya tuone, sio kile ulichokikuta. Hata Roho Mtakatifu naye tunadanganya, tunamtumia vibaya. Watu hawatafiti, watu hawachunguzi maandiko, hawatafiti, wanakopi tu. Wanakopi tu, anakuambia Mungu amenifunulia, lakini hajafunuliwa, amekopi tu. Nimekupa mafundisho kwa fupi, lakini yako mengi. Yako mengi. Maandiko mengi yanayothibitisha Israeli ni watu kama wengine. Yerusalemu ilikuwa mji mtakatifu zamani, Agano la Kale. Agano Jipya, mji wa Yerusalemu ulioko Uyahudi sio mji mtakatifu. Sio mji mtakatifu. Biblia inaposema Yesu atakuja Yerusalemu, watu wameshindwa kuelewa. Yerusalemu inayosema katika Agano Jipya, kanisa ndilo linaloitwa Yerusalemu, maana Mungu anakaa ndani ya kanisa. Agano la Kale Mungu alikaa ndani ya Yerusalemu, mji uliojengwa na mikono ya watu. Agano Jipya Mungu hakai kwenye mikono ya watu, nyumba iliyojengwa, anajengwa kwenye jengo alilolijenga mwenyewe ambalo ni kanisa. Watu wanachanganya changanya. Kwa Kwamba Yesu atafikia Yerusalemu. Nilipata kichekesho kimoja, ni cha kweli. Kuna watu wamepotoshwa kweli kweli katika nchi mbalimbali zilizoendelea kwa mafundisho na mahubiri haya ya uongo kwamba Yesu atakapokuja atafikia Yerusalemu, atafikia Israeli. Hawajui Yerusalemu inayosemwa katika Biblia ni kanisa. Atakuja kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya Yerusalemu iliyoko Uyahudi. Watu wanajaribu kufanya mbinu za kutafuta viwanja Israeli, na Israeli imeweka mkakati mgumu kupata kiwanja. Kuhamia ni kazi ngumu, kupata eneo uhamie Israeli. Lakini watu wanatafuta njia za kupata viwanja Israeli ili Yesu atakapokuja awakute wako huko Israeli, maana atafikia huko, awakute huko, wawe jirani naye huko. Wanadhani Yesu atakuja kama mwanadamu, kama mwili alivyokuja mara ya kwanza. Yesu haji, hutamuona na mwili, wala hayo majengo yako hayatakufaa chochote. Wala Yesu haji kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu katika Ufunuo unasema ni Sodoma, unafananishwa na Sodoma. Tuyaelewe maandiko, ndugu wapendwa. Nashukuru kwa maswali yako ndugu Anodi Nko, yametupanua kiasi hicho, na Mungu akusaidie. Kuna swali ndugu James Gau, yeye ameomba maelezo zaidi. Amesikiliza kwenye YouTube na amehojiana na watu mbalimbali. Huyu ndugu Gau ni kutoka Arusha. Anasema watu hawaelewi somo hili, mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Anaomba ufafanuzi zaidi. Nadhani nimekusikia ndugu, nitatafuta nafasi nzuri ya kutoa tena ufafanuzi mpya kuhusu somo hili, maana najua limewachanganya wengi, lakini ukweli unabaki pale pale. Mbinguni sio juu mawinguni. Mbingu haiko kule juu watu wanakokwenda. Kwa ufupi tu niseme hivyo. Mara nyingi hata watu wanapozungumza mbinguni kwa ishara ya mwili. Tuna roho na mwili. Unapoonyesha ishara ya mwili juu, lazima utaonyesha juu angani. Biblia inasema sisi tuko juu. Ninapowaambia watu kwamba sisi ni wa juu, na Biblia inatuambia sisi ni wa juu, ni juu kwa namna gani? Kiroho tuko juu, ingawa tuko hapa hapa chini. Kimwili tuko hapa hapa chini, kiroho tuko juu. Sasa nikitaka kuonyesha kwa ishara ya mwili kwamba sisi tuko juu, nitaonyeshea wapi? Nitaonyesha chini, nitaonyesha juu. Lakini hatuko huko juu, tuko hapa. Ninapoonyesha juu ni manake ni kiroho, tuko juu kiroho, kimwili tuko hapa hapa. Ishara tunaposema shetani yuko chini na watu wanakanyaga shetani yuko chini. Ninaposema shetani yuko chini, yuko chini kinamna gani? Kiroho yuko chini. Kimwili yuko wapi? Yuko chini. Sasa watu wanafikiri chini huku kwenye ardhi ndiko shetani yupo. Nikitaka kuonyesha ishara ya mwili nitaonyesha chini, hapa chini. Ndio maana watu wanakanyaga na viatu chini. Lakini sio kwamba Yesu shetani yuko huku chini, ana maana ya chini ya ardhi au juu ya mbingu. Unapoeleza mtu kimaendeleo, unasema huyu mtu yuko juu sana, ameendelea, yani yuko juu sana. Kama ungeelezea kwa vitendo, kuelezea huyo bwana alivyo juu, unaeleza kwa vitendo, unaonyesha wapi? Sitaonyesha angani juu. Lakini je, yuko huko juu? Si yuko hapa hapa? Yesu alikuwa katika mwili. Anapoondoka anasema mimi naenda juu. Sasa alikuwa anaondoka kuwaonyesha kimwili, sio kiroho. Maana watu anaowaonyesha wako katika mwili, ni lazima wamuone katika mwili. Sasa katika mwili, ishara ya mwili unawaonyeshaje? Angeenda chini au angeyeyuka tu? Hapana, alipanda juu. Ile ni ishara ya mwili, lakini hakai huko juu. Mbingu ya Mungu haiko juu. Huko waasi wanakwenda, waovu wanakwenda, maovu yote yako huko.
Mungu anakaa mbingu isiyoonekana, mbingu ya kiroho, mbingu ambayo haitaharibika wala haifikiwi na mtu yeyote isipokuwa watakatifu. Hapo ulipo unapomwomba Mungu, hutegemei kwamba Mungu atashuka kutoka juu kule mawinguni ateremke aje kusikilize. Unaamini Mungu yuko hapo hapo ingawa humuoni. Hiyo ndiyo mbingu ya Mungu. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, zitaharibiwa. Ni mbingu gani zitakazoharibiwa? Hizi mbingu zinazoonekana. Je, na mbingu ya Mungu nayo itaharibiwa? Kama wewe unapenda kwenda huko juu mbinguni, huko juu kwenye anga, na hiyo mbingu itakapoharibika utakuwa wapi? Maana Biblia inasema hakutakuwa na mbingu wala nchi. Sasa wewe utakuwa wapi? Tujifunze vizuri maneno. Mungu atatupa nafasi. Nimefafanua vya kutosha hapa, nimegusia tu kwa watu ambao hawataki kuelewa. Mimi hapa ninapomwomba Mungu nasema Mungu aliye mbinguni, lakini naamini yuko hapa hapa. Sasa hiyo mbingu iko wapi hiyo? Mbingu si ni ya kiroho? Mbingu ya Mungu si imeenea ulimwengu wote. Hata ukiwa chini ya bahari utamwomba Mungu atakusikia, maana mbingu ya Bwana iko hata huko. Kwa kuwa watu wanafikiri mbingu ni mji kama vile Dar es Salaam, kama vile Nairobi, umejitenga mahali, umejengwa sana. Kwa hiyo ili ufike huko lazima usafiri ukafike huko uone mji ulivyo. Wanadhani kwamba kuna majumba, kuna magorofa. Ni uongo. Maana Biblia inapozungumza majumba haimaanishi nyumba ulizojenga. Kanisa ni majumba ya Mungu. Zimetungwa nyimbo nyingi zinazodanganya watu na kuwafariji watu. Sio kweli. Mahubiri mengi yanafariji watu. Mbinguni husafiri kwenda mbinguni. Watu kwa sababu hawaelewi wanasema tutaota na mabawa ili tupande twende juu. Huko huko Mungu hakai huko. Mungu yuko hapa katika ulimwengu. Biblia inasema kuingia mbinguni tutabadilika na kuingia kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Wala usafiri. Tuache wale manabii wa uongo wanasema mimi nimesafiri, nimeenda mbinguni, nimemwona Yesu, nimekuja, sijui wengine sema nimewahi kwenda mara mbili mbinguni na kumwona Yesu. Yesu tunamuona kila siku, hata hapa yupo. Wale waliopotoshwa ndio wanafikiri mpaka usafiri ukamwone Yesu mbinguni. Hakuna. Elewa maana ya mbinguni. Tafuta Biblia, kuna maneno mengine ya Biblia haitoi ufafanuzi wa moja kwa moja. Hebu umewahi kujiuliza Biblia inaposema mbinguni ni wapi? Ukisema Hong Kong ni wapi? Utatafuta kwenye ramani utaikuta iko China. Sasa umewahi kutafiti kwamba hivi mbinguni ikoje? Iko mahali gani? Na maana yake ni nini? Mbinguni ni maana yake, unaposema mbinguni maana yake ni kiroho. Tunaposema Mungu wa mbinguni, tafsiri yake katika Biblia, Mungu wa rohoni, Mungu aliye katika roho. Biblia inaposema tunakwenda mbinguni, maana yake ni kuingia katika roho. Biblia inaposema ufalme wa mbinguni, maana yake ni ufalme wa kiroho. Tunaposema watu wa mbinguni, maana yake watu wa kiroho. Tuwe tunaelewa maana hii. Unaipata wapi? Unaipata unapounganisha maandiko katika Biblia. Na hutapata somo hili kwa kusoma kaandiko kamoja na kamstari kamoja. Biblia hii ni pana, inajitegemea tena mpaka iwe na ushahidi. Kila jambo liwe na ushahidi, mashahidi wawili au watatu, ili kupata uhakika wa jambo hili kwamba maana hii ndio sahihi. Iwe na mashahidi wawili au watatu. Katika chuo cha Biblia tunafundisha kanuni za kufasiri Biblia. Uzijue na Mungu atakubariki. Na maswali ya wengine ambayo sija, ndugu Polidodi kutoka Kenya aliuliza maswali yake, sijayajibu kwa sababu pia alituma message kwamba amefuatilia, amepewa link. Kwa hiyo nadhani atakuwa amepata maswali yake, majibu ameyapata. Kama atakuwa hajaridhika, tutawasiliana katika kipindi kingine. Mungu awabariki ndugu.
Wote mliotusikiliza. Kwa jina naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754041599. Pia tunaendesha chuo cha Biblia kwa njia ya mtandao. Ninakualika ili kuzama na kulijua vizuri neno la Mungu. Unakaribishwa kwenye chuo cha Biblia. Tunapokea wanafunzi wakati wote, na Mungu akubariki. Namba ya mratibu wetu katika ofisi ni 0769007328. Namba ya sekretari wetu ni 0677880199. Mungu awabariki wote. Amina.
Vipi, unatamani kukua katika neno la Mungu? Unataka kujifunza neno la Mungu kwa kina ukiwa nyumbani kwako tu? Sasa ni wakati wako. Kingdom Truth Bible College KTBC inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao kupitia simu yako tu. Jifunze neno la Mungu na uimarike kiroho popote pale ulipo duniani. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, na uwe na hamu ya dhati ya kujifunza Biblia. Tuna walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa kufundisha Biblical Theology, na utajifunza kozi zaidi ya 24 zitakazokubadilisha kimwili na kiroho. Kujiunga, tuma neno usajili kwenda namba 0741996990. Mara baada ya hapo utapokea maelekezo rahisi tu ya namna ya kujiunga, ama tembelea www.ktbc.ac.tz na utachukua fomu yako kwa shilingi 10,000 tu ama dola 15. Tupigie simu au kwa WhatsApp namba 0769007328. Kuwa sehemu ya kizazi kilichojengeka kiroho na kimwili kwa ufanisi wa hali ya juu kupitia Kingdom Truth Bible College KTBC. Blessed.